Sisi Waislamu inavyoonekana kwa agizo hili la kutokupeana mikono kwetu limekuwa gumu kidogo, eh? Kwetu limekuwa gumu, na kwa namna ilivyoelekezwa ili ipatikane salama, basi ikibidi tupeane mikono, basi hebu pete tano peane kama hivi. Sasa kitu kama hichi unakutana na mwanafunzi alafu na mwalimu, hapa kuna kitu yaani shekhe anakutana na mwanafunzi wake, kwa hivyo wanaamua hizi ndio salamu zao, badala ya kupeana mikono. Kwa hivyo kwa sababu ya kuchelea, wakipeana mkono kuna vitu. Sasa kutokana na hilo na kupeana mikono imekuwa ni ngumu kwetu sisi, ni lazima tupeane mikono. Kwa hivyo basi kila mmoja ajitahidi kuwa na ile sanitizer. Akishapeana mikono basi akikaa mwenyewe kwa peke yake achukue ile sanitizer yake, asafishe mkono wake, basi shughuli zinaendelea. Hili lazima Waislamu tukubali, tulichukue, tutii mamlaka. Tukitii mamlaka, maana yake tutaendelea kusali misikitini, kwa sababu viashiria vya maambukizi tutakuwa tumevidhibiti. Tuko pamoja eh? Lakini si huku tu, hata katika mikusanyiko mbalimbali ya dua zetu tunazozifanya tujitahidi kukidhi vigezo vile ambavyo tunavyoelekezwa. Tukitii hivyo vigezo ambavyo tunavyoelekezwa, maana yake hata ile mikusanyiko yetu sasa itakuwa ina taadhima, itakuwa ina nidhamu, itakuwa imetimia vile vigezo, yakiweko majitiririka kwenye misiba yetu, kwenye dua zetu, kila mmoja akawa anajitambua, maana yake shughuli zetu zitaendelea kama kawaida. Niwaambie kwamba katika janga hili kuna wanasiasa wanataka kujiproud kupitia hili janga. Kuna wanasiasa wanataka kujikweza. Vijana wa mjini sema wanataka kujipa kiki kupitia hili janga. Mfano, wiki moja au mbili zilizopita, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Saidati Samia Suluhu Hassan, namnukuu, yeye ni mama wa watoto wanne, lakini yeye ni bibi wa wajukuu kadhaa, lakini pia yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia yeye ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Tanzania. Kupitia hilo, yeye kuona umuhimu wa watoto wanne, umuhimu wa wajukuu kadhaa, umuhimu wa mke kwa sababu ana mume, umuhimu wa rais wa Tanzania, umuhimu wa amiri jeshi mkuu wa Tanzania, kupitia umuhimu wa makundi hayo akawa amelazimika aweze kupata chanjo, kwa sababu hawezi kuhatarisha maisha yake hali ya kuwa anaona ana umuhimu kwa watoto wake wanne, hali ya kuwa ana umuhimu kwa wajukuu wake kadhaa, hali ya kuwa ana umuhimu kwa mume wake, hali ya kuwa ana umuhimu kwa wananchi wa Tanzania, hali ya kuwa ana umuhimu kwa jamhuri ya wale jamaa wale majeshi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo hawezi kukubali kutoga sindano ya chanjo kwa kuhatarisha maisha yake, na haya makundi yote yakakosa huduma, maelekezi, malezi, busara na hikma. Lakini pia pamoja na hivyo hakulazimisha, akatoa khiari. Kwa hivyo kwa maneno haya hata Mungu ametoa demokrasia, ndivyo bwana. Leo kuna watu wataingia peponi kwa kutaka wao, watakwenda motoni kwa kutaka wao. Nini? Viashiria vya kwenda peponi ukivipata utakwenda motoni, ukipata viashiria vya kwenda peponi utakwenda wapi?
Peponi. Kwa hivyo chanjo imeletwa kwa Watanzania. Atakayeona chanjo ile ina manufaa na yeye afanyeje? Atakayeona chanjo ile haina manufaa na yeye afanyeje? Lakini juzi nilikuwa kwenye semina, mkuu wetu wa mkoa yeye alielekeza na alisema wazi kabisa yeye aliugua ili gonjwa la corona, akatibiwa. Katika kutibiwa, mara ya kwanza anasema alichoma sindano kama 7 hivi, haikuwa kitu. Lakini mara ya pili akachoma sindano 10 akapona. Lakini aliuliza swali pale, anawauliza wataalamu, je, kwa mtu kama mimi ambaye tayari nimekwisha ugua nitastahiki kuchomwa sindano? Sasa hili baadhi ya viongozi wa dini tumekuwa tunalipotosha, wa madhehebu mbalimbali, hili tumekuwa tunalipotosha. Tumekuwa hatuna nidhamu kwa rais katika maelekezo yake. Wengine wamekuwa wanaropoka tu ovyo mitandaoni, watu wanatumia vibaya mitandao katika kuklashi maelekezo ya rais, katika kuliona kwamba rais amepotea na kuwashajiisha watu, kuwatisha watu, watu watishike. Lakini je, jamani, watu watakapokufa waumini watapatikana? Sisi viongozi wa dini tutawahutubia akina nani? Mawe, miti. Lakini je, watu watakapokufa viongozi wa serikali watakuwa na wananchi? Kwa hiyo watakaoathirika ni pande zote mbili. Viongozi wa madhehebu ya dini watakosa waumini na serikali itakosa nini? Itakosa wananchi. Sasa wito kwangu juu ya viongozi wa dini, tuwe na nidhamu katika kuzungumza na wananchi, na viongozi wa dini tujitambue sisi ni wakina nani. Mimi sasa hivi kwa mamlaka niliyopewa sina pazia ya kutaka kuonana na mkuu wa mkoa. Sina pazia. Kwa mamlaka nilionayo naweza nikakaa tu ofisini pale nikapiga simu nikamwita mkuu wa mkoa na akaja na